Ya Machakos. Akizungumza alipomlaki askofu mpya wa jimbo la Wote Paul Kariuki, Wavinya aliapa kuendelea kuunga mkono shughuli za uinjilisti ili kufanikisha Ukristo katika kaunti hiyo. Kwa upande wake, Askofu Kariuki amesisitiza wito wa upendo na utangamano kati ya jamii tofauti nchini. Naye askofu wa jimbo la Machakos Norman King'oo ametilia mkazo umuhimu wa amani kati ya makabila tofauti nchini.
Wavinya Ndeti, aenda ambie watu wa North Rift wawe civilized. That cave man's mentality ya kuanza kupigana ovyo ovyo, it's not called for.
Watu wa Embu na watu wa Ukambani tumeishi kama jirani wema, kama watu wanaopendana. Hatujawahi kamwe katika historia yetu kuwa tunayo mapigano. Na nawaambia kuwa ukienda pande ya Embu utakuta Wakamba huko, ukija pande hii utakuta watu wa Embu huko.
So our Lordship Bishop, we welcome you in Machakos County. And I want to thank our Father King'oo. Since he became the bishop in Machakos, there is a lot of progress in Machakos. A lot of progress in Machakos. And I want to assure you, as the governor of Machakos, I will continue supporting you.